Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Okay, naam ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, basi leo ikiwa ni siku ya Alhamisi, tarehe ni 30 mwezi wa 9 mwaka ni 2021. Basi napenda kuweza kukaribisha kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi kama ilivyo kawaida, mezani hapa tunaanza kufungua kurasa kabisa na gazeti lako ili la Mwanaspoti. Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani, kurasa zake za mbele kabisa hapa mezani linaanza kwa kutujuza kwamba kwa Yanga hii mtaumia sana. Feitot agawa bao kwa mama Aucho Bangala wampa jeuri. Huyo ni kiungo Feitoto, kiungo aliyetupia kambani baada ya shuti la Mayele kupanguliwa na kipa. Okay, katika bali picha hapo tunaona dakika ya 24 hilo shuti ambazo kulifunga huyo kiungo wa Dar es Salaam Yanga African. Okay, na hapa nasema kwamba mwaka 2018 ilikuwa mwaka wa mwisho Yanga kuanza msimu mpya na ushindi kabla ya jana kufumua Kagera Sugar kwao. Okay, katika ligi kuu bara kesho Ijumaa ni Dodoma vs Simba Sports Club ambayo game itapigwa saa 10 kamili jioni. Hapa anasema kwamba Mo Dewji ashtua Simba, mashabiki wapagawa, try again rage wamtuliza. Okay, naam. Hapa kama inasema kwamba Sako Banda wavishwa bomu. Sako Banda wavishwa bomu. Bomu gani? Ukizama ndani unapata taarifa kiundani zaidi. Huku napo tetesi za mastaa juu nasema Bruno CR7 pasua vichwa Manchester United. Hiyo ni Bruno au Cristiano Ronaldo, nani apiga penati na za Man United? Okay, naam, hiyo ni Bruno na CR7 pasua vichwa Manchester United. Kikwazo kwa barabara ya njia 8 Dar es Salaam Kibaha ni hiki. Ni kipi? Ukitazama ndani katika ukurasa wa pili katika gazeti lako la Mwana Sport, kata kiu ya michezo na burudani, unapata hiyo taarifa kiundani zaidi. Tuachane na gazeti mezani na kuletea gazeti la Mwananchi. Mwananchi kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kwa kutujuza kwamba sababu bei ya nyama kupanda, sababu ya bei ya nyama kupanda, wafanyabiashara waeleza hali halisi, wasema wateja wamepungua kwa kasi. Naibu waziri naye afunguka chanzo cha wafugaji kugoma kuuza mifugo, aeleza mikakati mipya. Okay, taarifa hiyo pia utaipata humu humu katika gazeti lako la Mwananchi katika ukurasa wa 3. Hapa sema neema mpya soko la ndizi, neema mpya soko la ndizi, taarifa utaipata katika ukurasa wa 2. Okay, kwa nini Mo ang'atuka? Kwa nini Mo ang'atuka? Hiyo taarifa utaipata katika ukurasa wa 32, japo jana alituma ujumbe kwa njia ya video kwamba yeye shughuli zake za kusafiri zimembana sana, kwa hiyo atahitajika mtu wa kuweza kukaa hapo ili aweze kupata kuwa karibu sana na vijana katika timu. Mbowe asimamisha shughuli Chadema. Mnyika afunguka mkakati wa chama. Baraza Kuu kitendawili, hatima ya kesi ndogo Oktoba 19. Okay, hiyo ni Mbowe asimamisha shughuli Chadema. Mazishi ya Ole Nasha kijijini kwake. Hayo ni mazishi ya Ole Nasha yatafanyika kijijini kwake. Okay, naam. Twende gazeti la Majira. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, kurasa zake za mbele kabisa siku hii ya leo ikiwa ni tarehe 30 mwezi ni wa 9 mwaka ni 2021, linaanza kwa kutujuza kwamba asasi za kiraia zahimizwa uwazi. Na hivyo utaipata pia katika ukurasa wa 4. Dr. Mwinyi, viongozi wa dini wateta Zanzibar. Dr. Mwinyi, viongozi wa dini wateta Zanzibar wateta nini? Taarifa hiyo pia utaipata katika ukurasa wa 4. Hapa inasema kwamba halmashauri 4 taasisi kikangoni kuchunguzwa.
Joseph Majula na Aris Nyange Dodoma. Huyo ni waziri wa fedha na mipango hiyo Dr. Mwigulu Nchemba ameagiza kwamba halmashauri 4 taasisi kikangoni kuchunguzwa. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 4. Polisi wataja watatu wanne waliojeruhiwa na chui. Ni polisi hiyo ni jeshi la polisi hilo kule mkoani Kilimanjaro limewataja watu wanne waliojeruhiwa na chui. Naam. Posho za madiwani kudhibitiwa nchini. Posho za madiwani kudhibitiwa nchini. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 5. Gazeti la Majira, tukigeuza nyuma upande wa michezo na burudani, linaanza kwa kutujuza kwamba Feisal aing'arisha Dar es Salaam Young African dhidi ya Kagera Sugar. Okay, hiyo ni Feisal kiungo wa Dar es Salaam Young African baada ya jana kuweza kutoka kifua mbele man of the team kwa kuweza kuichapa Kagera Sugar kwa mkwaju mrefu sana huko kwao Kaitaba. Okay. Jengo ofisi Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kuanza kujengwa. Hiyo ni jengo la ofisi lo Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kuanza kujengwa. Okay, twende gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kwa kutujuza kwamba Dr. Mwinyi asema sina ubaguzi kuteua viongozi. Hana ubaguzi kuteua viongozi. Gari la mbunge la chomwa moto. Gari la mbunge la chomwa moto. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 3. Ummy Mwalimu naye asema sita pepesa macho uhamisho wa mwalimu. Sita pepesa macho uhamisho wa walimu. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 5. Taasisi kujieleza mfumo wa zabuni kielektroniki. Okay, taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 3 kwenye gazeti lako ili la Habari Leo. Twende tuangalie yalotikisa kwenye vichwa kabisa vya habari. Nasema kwamba neema sekta za afya maji za tangazwa. Neema sekta za afya maji za tangazwa. Zatangazwaje? Ukizama ndani katika ukurasa wa 2 unapata hiyo taarifa kiundani zaidi. Hapa sema taasisi ya Tony Blair ya muunga mkono Samia Suluhu. Okay, mwili wa Ole Nasha kuagwa leo, Dr. Mwinyi ampa pole Samia. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 2. Viongozi wa dini waunga mkono elimu ya chanjo. Au ni viongozi wa dini waunga mkono elimu ya chanjo. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 2. Habari Leo kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani kabisa, huku linaanza kwa kutujuza kwamba Dar es Salaam Young African yaanza ligi kwa kasi. Okay, naam. Hapa sema Dewji akamilisha mabadiliko Simba Sports Club. Mo Dewji akamilisha mabadiliko katika klabu ya Simba Sports Club. Twiga Stars nayo yatisha COSAFA. Hiyo ni Twiga Stars yatisha huko kwenye shirikisho la kombe la COSAFA. Naam, inapendeza, vijana wanafanya vizuri. Gazeti la Nipashe ndio tunalo sasa hivi mezani hapa. Kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kutujuza kwamba kesi ya Mbowe aeleza alivyomtafuta mume hadi mochwari. Naam, hapa sema Ole Nasha kuzikwa Arusha siku ya Jumamosi. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 3. Mashahidi zaidi Jamhuri kutoa ushahidi kesi ya Sabaya. Taarifa nayo utaipata katika ukurasa wa 4. Huku napo kwenye ukurasa wa 27 utapata taarifa hii ya Mwinyi asema serikali haina ukabila wala dini. Okay, inapendeza. Mchakato Chato kuwa mkoa sasa wakamilika. Mchakato huko Chato kuwa mkoa sasa wakamilika. Gari la mbunge CCM la chomwa moto na watu wasiojulikana. Hiyo ni gari la mbunge wa CCM la chomwa moto na watu wasiojulikana. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 2. Okay, katika habari picha hapa tunaona huyo chui aliyojeruhi watu wanne huko mkoani Kilimanjaro. Katika habari picha tukiona hapa wakiwa chui huyo wameshamdhibiti na huyu hapo.
Naam, taarifa pia utaipata humu katika ukurasa wa 6. Okay, naam. Gazeti la Nipashe tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani, inasema kwamba Guardiola amvulia kofia Donnarumma. Hiyo ni Pep Guardiola amvulia kofia Donnarumma. Okay, naam. Sababu Mo Dewji kujiuzuru wenyekiti. Huyo ni mwekezaji wa klabu ya Simba Sports Club Mo Dewji ametangaza kujiuzuru rasmi katika nafasi yake ya wenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, huku akimteua kiongozi wa zamani wa klabu hiyo Salim Abdalla Try Again kuchukua kukalia kiti hicho. Kwa hiyo akizungumza jana jijini Dar es Salaam jana, Mo Dewji amewatoa hofu wanachama na mashabiki wa Simba Sports Club kuwa bado yuko kwenye klabu hiyo, lakini kwa sasa atabaki kuwa mwenyekiti kwani ana hisa 49% kwenye klabu hiyo. Pia yeye bado ni mwanachama na shabiki wa Simba hadi siku yake ya mwisho. Okay, naam, hiyo ni Mo Dewji, sababu ya Mo Dewji kujiuzuru wenyekiti. Kizama ndani unapata taarifa kiundani zaidi. Huko nako Dar es Salaam Yanga African ya moto I say, Feito aeleza maajabu, akiendeleza maajabu akiipa pointi 3 dhidi ya Kagera Sugar. KMC yapigishwa kwata polisi. Kwa nani? Ukizama ndani unapata hiyo taarifa kiundani zaidi. Basi twende tuangazie la Uhuru. Uhuru ukweli daima, kurasa zake za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba Dr. Gwajima awaonya wapotoshaji hotuba za viongozi kuhusu UV19. Huyo ni Dr. Gwajima. Okay, hapa kama mwili wa Ole Nasha kuagwa leo bungeni. Huyo ni mwili wa aliyekuwa naibu waziri ofisi ya waziri mkuu William Ole Nasha ataagwa kitaifa leo katika viwanja vya bunge jijini Dodoma. Okay, naam, hiyo ni gazeti la Uhuru kurasa zake za mbele bado linaendelea kutujuza kwamba Marekani yatoa chanjo ya korona kuzuia maambukizi. Okay, naam. Amesema Rais Mwinyi amaliza siasa za chuki Zanzibar, afichua serikali ya umoja wa kitaifa iliyowaunganisha wananchi Unguja na Pemba. Pia asema serikali ya umoja wa kitaifa kwa kiasi kikubwa imeondosha marumbano ya kisiasa na uhasama. Naam. Katika habari picha hapa tunaona wanasema ugeni Rais Samia, Tony Blair wateta Ikulu Dodoma. Huyo ni Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania Rais Samia Suluhu Hassan amekutana na kufanya mazungumzo na Waziri Mkuu mstaafu wa Uingereza Tony Blair Ikulu Chamwino mkoani Dodoma. Blair ambaye ni mwenyekiti mtendaji wa taasisi ya mabadiliko ya ulimwengu Tony Blair. Katika habari picha hapo tukimwona huyo ni waziri wa zamani wa Uingereza. Polisi apiga stopu bodaboda kubeba wanafunzi. Jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani limepiga marufuku pikipiki maarufu kwa jina la bodaboda kubeba wanafunzi wenye umri wa kuanzia miaka 3 hadi 7 na kusema hatua hii kali itachukuliwa. Okay, naam. Twende gazeti la Uhuru. Uhuru kurasa zake za mbele kabisa hapa inaanza kutujuza kwamba 3-0 ushindi iliyopata timu ya taifa ya Twiga Stars katika michuano ya kombe la COSAFA. Okay, hapa sema Feitoto aing'arisha Dar es Salaam Yanga African, wadau wafunguka Mo kujiuzuru Simba Sports Club. Okay. Naam, katika habari picha hapa tunamwona kiungo Feisal Salum au kwa jina maarufu Feitoto jana baada ya kuing'arisha Dar es Salaam Young African baada ya kufunga bao pekee lililoipa ushindi katika mechi ya Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Kagera Sugar, ambao mchezo huo wa kwanza wa Dar es Salaam Young African katika msimu huu ulipigwa katika uwanja wa Kaitaba mkoani Kagera. Timu hiyo ilibuka na ushindi wa bao 1-0. Naam.
Twende gazeti la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari hapa mezani siku hii ya leo linaanza kabisa kwa kutujuza kwamba hukumu kesi ndogo ya kina Mbowe Oktoba 19. Hiyo ni hukumu ya kesi ndogo ya kina Mbowe Oktoba 19. Habari hiyo utaipata pia katika ukurasa wa 5. Waliokiuka sheria ununuzi kikangoni, Waziri Mwigulu aagiza uchunguzi wa kina taasisi 172 zilizoacha kutumia mfumo wa kielektroniki kutoa zabuni. Taasisi 208 zilichakata zabuni nje ya mfumo, hali inayoashiria kuwepo kwa vitendo vya rushwa na matumizi mabaya ya madaraka. Okay, naam. Hapa nasema madiwani Tabora wataka Rais Samia aungwe mkono. Hao ni madiwani wa kule Tabora wataka Rais Samia aungwe mkono. Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. MSD kuanzisha kiwanda cha dawa za ngozi. Hiyo ni MSD kuanzisha kiwanda cha dawa za ngozi. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 5. Jamvi la Habari tukigeuza nyuma upande wa michezo na burudani, na tujuza kwamba Manny Pacquiao ajiweka pembeni. Huyu ni bondia kutoka nchini Filipino. Manny Pacquiao sasa ametangaza rasmi kwamba mchezo huo anaweka pembeni na sasa anaenda katika mambo ya siasa kuweza kujitupa kuweza kwenye kinyang'anyiro cha kugombea urais. Hapa habari picha tunamwona ni Mo Dewji abwaga manyanga Simba Sports Club, akasimu madaraka kwa Salim Abdalla try again. Okay, naam, ni mambo ya michezo na burudani. Ronaldo akiri mambo magumu ligi kuu Uingereza. Huyo ni Cristiano Ronaldo akiri mambo magumu ligi kuu Uingereza. Wadau wa soka waishangaza TFF TPLB. Okay, naam. Mezani na kuletea gazeti hili la The Citizen. The Citizen kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kwa kutujuza kwamba farms offer new hope to banana farmers traders. Hapa nasema 34 warriors peak ahead of cash seasons, COVID-19, the public transport conundrum. Okay, naam, hilo ni gazeti la The Citizen. Inasema sports, katika upande wa michezo na burudani hapa tunasema changes why stepped down as the Simba board chair. The story can get it in the page 24. Okay, that news according to the Mo Dewji. Okay, naam. Ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndo magazeti niliyokuletea siku ya leo, siku kabisa itulivu, ikiwa tarehe ni 30 mwezi ni wa 9, tunaenda mwisho wa mwezi kabisa, mwaka ni 2021. Okay, basi hapo chini ya simu yako, bila kusahau kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe. Basi kama simu yako umeiseti kwa Kiswahili, hilo neno litakuwa limebadilika, limeandika fuatilia. Basi bonyeza hapo uweze kuwa wa kwanza kabisa, hususan asubuhi na mapema kuweza kupata hizi kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote ya Tanzania. Bila kusahau hilo jili kabisa, leo tuna Dr. Mwinyi, viongozi wa dini wateta Zanzibar. Okay, na huko nako Dar es Salaam, Yanga African wafungua ligi kwa kifua mbele. Huku napo wamesema sababu ya bei ya nyama kupanda. Hiyo na mfanyabiashara waeleza hali halisi, wasema wateja wamepungua kwa kasi. Okay, naam. Pia naibu waziri naye afunguka chanzo cha wafugaji kugoma kuuza mifugo, aeleza mikakati mipya. Okay, katika michezo na burudani, Bruno na CR7 pasua vichwa Manchester United, kwamba nani atapiga sasa penalties hapo katika klabu hiyo ya Manchester United. Bila kusahau katika ligi kuu Tanzania bara, kesho Ijumaa ni Dodoma vs Simba Sports Club, ambayo game itapigwa saa 10 kamili jioni. Huku nako Mo Dewji ashtua Simba, mashabiki wa Pagawa try again Rage awatuliza. Okay, naam.
Nawatakieni siku njema kabisa na tulivu, bila kusahau kuweza kutufuatilia sisi Ngosha TV, maana kazi yetu ni kuweza kuwajuzeni nyinyi kile kinachotokea nje na ndani mwa Tanzania. Nawatakieni siku njema na asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.